Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunazidi tu kuchanganua na kutoa hamasisho kuhusiana na mchanyato wa ubongo au cerebral palsy na jinsi ya kusaidia watoto kuimarisha hali hii, maisha yao yaweze kuimarika na waweze kujitegemea. Lakini kabla ya kuendelea, ningependa kukupeleka moja kwa moja hadi katika makao makuu ya muungano wa walimu KNUT, ambapo katibu mkuu wa muungano huo Wilson Sossion anatoa taarifa kuhusiana na mtaala mpya. Hebu tumsikize.
Deal with the global response and privatization issues as a freelance friend of the union. Those are all of us who are here. Mr. National Chairman, today we have only invited the media. Ordinarily, when you are releasing such a report, we would invite everyone else to share with us. I will not introduce you, you are many. And I very sincerely welcome you to this meeting. And I want to appeal to you. The salvation of education in this country is in your reporting. And report without fear. That's our appeal. You've done well, and we are sure you'll continue doing very well in reporting. You are aware of the unflinching position of Kenya National Union of Teachers. And we no longer want to speak from what cannot be proved and verified by anybody within the country and outside the country. This matter of curriculum, and particularly we chose one area, teacher preparedness for the implementation of the competency-based curriculum, and of course the four questions done by the research department. We wanted you to consume these technical facts because education is not politics. It is not construction of a building. It is bequeathing our children of knowledge. And so a curriculum that we adopt must be good for the country and the citizens. The research department is headed by the technical wing, is headed by Chedida Rutere on full-time basis. And I want to introduce and present the research department to you. We have taken time to establish it, and it now works and works well. And we are committed to deliver quality research studies, quality research work. And in our advocacy, moving forward in many areas, it will be evidence-based. That we can go out and pronounce a position. And that position shall not be an emotional position. It shall not be political positions. It shall be positions that are informed by competent quality research studies. I want to commend this group, Chedida and team and Hesbon. It was a huge team, together with other consultants. We may not be able to list them. And involvement of our research committee made up of the National Executive Council that sanctioned this work and was done in record time. And we've got data that is real. That if anybody can, and we challenge anyone who wants to give an opinion on CBC in this country, place a research study on the table. Even the ministry, place a research study on the table. Don't give us political statements. And I think education should be driven more by research studies and facts. That is what I wanted to underscore before I give the union position. Generally, from this report, you've heard about foreign interests, and we want to declare today that foreigners are driving this CBC. It's not a homegrown process. There are many foreigners inside it with foreign interests. UNICEF, World Bank, name them. We hear an expert has been brought from Cambridge University. No, I'm now making general facts, the environment around the same, before I go move to technical issues. From Cambridge University, you go and investigate.
There is a boy from Cambridge University, even without a PhD, and is expected to clean and massage the process so that the country can fail, the public education can fail. This is an elitist system that is a threat to public education and public schools.
Naam, ni katibu mkuu wa KNUT hapo Wilson Sossion akiwa tunaelezea kuhusiana na ile ripoti ambao wameitoa kuhusu mtaala mpya. Lakini kwa sasa nataka kurejelea mada yetu ya hii leo kuhusiana na hamasisho kuhusu hali ya cerebral palsy au mchanyato wa ubongo. Nataka kukupeleka moja kwa moja hadi katika kaunti ya Garissa ambapo Faisal Abdulrahman pia anaongea na mzazi aliye na mtoto ambaye ameathirika na hali hii. Faisal.
Naam, shukran sana Mashirima, ulivyosema tuko katika Ziwani, kaunti ya Garissa, na tuko tuna mzee Rashid Kulo ambaye ni mzazi ambaye ako na mtoto ambaye ako na ugonjwa huu wa cerebral palsy au ukipenda mchanyato wa ubongo, na wengi wa wagonjwa kama hawa huzamba kwenye lindi la unyanyapaa kutoka maeneo hili la kaskazini mashariki. Na tutaweza tu kuzungumza naye na niliweza kumuuliza tu kama ana ufahamu au anajua kuwa mwezi huu ni mwezi wa uhamasisho wa wagonjwa kama hawa, na anasema hakuna kitu lolote analijua, na nitaweza tu kuzungumza naye kujua tu hali na changamoto anayekumbana naye kupitia mtoto huu ambaye ana ugonjwa huu wa mchanyato wa ubongo. Karibu mzee Rashid, utuambie tu majina yako, ile shida ambayo nitakushikia tu ile shida ambayo unapitia.
Asante sana. Kwa jina mimi naitwa Rashid Kolu, na ile changamoto napitia huyu mtoto ni kwamba hana ufahamu wote, na kwa upande wa kujistiri hamo ndani akili ya kuweza kujiona haya na kujistiri hana, na ni msichana, na inabidi sisi tuweze kumfunga mahali moja, si kwamba tunamficha. Kuna watu wamesema watu kama hawa huwa wengine wanawaficha huko ndani, lakini hatukuweza kumficha, tunamweka hapo mahali ile ataona watu, ili na yeye awe na moyo wa kusema kama mimi na jaliwa maisha yangu. Tunamweka kwa hali, kwa sababu ya kumweka na hii kufunga na kamba si sababu nyingine, asiweze kudhulumiwa. Anaweza akapita pita, wale watu mahasidi wakamshika wakamdhulumu, na tusiweze kujua alidhulumiwa kivipi. Tukisema huku na huku hatuwezi kujua, ndio tukakuwa na akili ya kuweza kufikiria tuwe tukimfunga mahali moja, ili tujue ni nini kinaijiri kila wakati wowote ule tunaujua. Na handling yake ni ngumu sana, na saa ingine anaweza kufungua hii kamba na akakimbia huku na huku, pengine aende haribu vitu vya watu, pengine akosea mtu, au pengine apatikane na ajali ya siku hizi iko motorbike nyingi zinatembea ndani ya miji, ingine inatembezwa na watoto wale ambao kwamba ambao inachamuka na hawajui wakiendesha, wanaendesha kasi ndani ya miji, pengine akagongwa na watu kama hao na magari pia kadhalika. Kitu kama namna hiyo ndio tunajiofea nayo, alafu tunaweza tukaweza kumweka mahali moja hivi.
Unafahamu kuwa mwezi huu ni mwezi wa uhamasisho kwa wagonjwa kama hao?
Kwa upande huo sikuwa nimepata kujua kama mwezi huu ni mwezi huo, na kwa kusikia ni kama saa hii wewe ukiniuliza uliza na nikakwambia mimi sijui. Sasa ndipo saa hii ndio kusikia nimesikia kama ni mwezi huu ni hamasisho wa watu wenye akili kama hiyo.
Hakuna shule spesheli au mahali ambao wagonjwa kama hao wametengewa ili wapate labda dawa au usaidizi katika kaunti ya Garissa?
Katika kaunti ya Garissa hata niliwahi kuwapeleka ikiwa wao wawili wakiwa huko, lakini siku moja nilisikia mbaya sana. Nilienda asubuhi kumkuta, nilimkuta ako na t-shirt, yeye ako mbwembwe namna hii, hana nguo yoyote kwa mwili. Wale wanaotunza hawako wamtunze. Mwendo wa saa 2 asubuhi ndio nilienda nikamkuta ako tuputupu. Alafu mimi nikasikitika sana, nikasema afadhali mtoto kama huyu afadhali nitajitunzia mwenyewe. Nilimwachukua tu siku hiyo hiyo nikamwambia mwalimu, mimi sina imani Na kwa sababu ya ile huduma, manake ingelikuwa kuna wanawake wanabadilishana pale pale. Mwanzo niliwapeleka wanakaa mzuri na nakuta wako na nguo, lakini siku hiyo niliona mbaya sana. Na pia nikamkuta amepigwa hapa, ako na kidonda, ilichukua siku 2 na sikumuonea first aid yoyote. Hapo ndio mimi nikakasirika, nikamchukua mtoto wangu, afadhali nikarudi nayo mahali kama hapo iko sehemu ya Garissa, lakini huduma yake ni huduma duni. Sikuona huduma hiyo imeniridhisha, ndio maana kumchukua mtoto kamrudisha nyumbani.
Kama mzazi ungeomba nini serikali?
Kama mzazi ningeliomba kama kuna mahali ya kama hapo panatunza watu kama hawa, waniangazie ni wapi wale watu wenye kujitoa na kutunza watoto kama hawa. Maanake huyu ni mtoto wa kike, nilisikia mbaya sana ajili ya yani kukua tuputupu uwanjani akitembea tembea, na hapo pia iko mix boys and girls, na wale wale wako pale wanaweza wakafanya jambo lolote kuhusu kama huyo. Wale wanaume hawajijui na wao hawajijui, lakini kunaweza kutendeka kitu yote, na kitu kama hiyo inatakikana kama wanaweka watu kama hawa wakuwe na uchungaji wa dhati kabisa, kuwaweka separate, kitu kama namna hiyo.
Naam, Mashirima, unavyosikia tu ni changamoto mzazi huu anapitia, na kuna wengi kama mzee Rashid ambao wanapitia changamoto kama huu, maana anasema hajui hata kama hii mwezi ni mwezi wa hamasisho kwa wagonjwa kama hao ambao wako na cerebral palsy ama mchanyato wa ugonjwa wa ubongo, na wengi wao wanazama kwenye lindi la unyanyapaa. Ndo maana kwa jamii ya Wasomali wengi kwao ni laana au miko kwa mtu kuwa na mtoto kama huyu, na vile vile husababisha wazazi wengi huficha wagonjwa kama hao. Basi tutakuwa tu tukulipiga darubini kwa swala hii nzima katika kaunti ya Garissa. Mashirima.
Naam, asante Faisal. Hebu sasa tuelekee katika kaunti ya Nakuru ambapo Evans Asiba yuko katika kituo ambacho kinashughulikia watoto walio na hali hii. Asiba.
Moja kwa moja tu tunajiunga na mwalimu anayesimamia shule hii aweze tu kuzungumza nasi, pengine atuambie ni mambo kama yepi wanayojifunza katika shule hii na idadi pia ya wanafunzi walio katika shule hii. Na moja kwa moja tu unapojiunga nasi, tuseme tu, kwa kujitambulisha, tuambie shule hii inaitwa vipi na pengine mna wanafunzi jumla wangapi?
Okay, first of all, my name is Arubina Okanga Mkobe. I'm the head teacher of this school, Pangani Special School for the Intellectually Challenged. And we have a population of 185, 98 boys and 87 girls. And so in our school, we dwell mostly on skills. We dwell on skills like the activities of daily living, whereby these learners should know how to go to the toilet, how to maintain themselves, that's the body care, how to feed, how to brush teeth.
Unafikiria unyanyapaa huo ni njia zipi zinaweza tumika kuweza pengine kupunguza?
The most challenging thing is rejection in the society. And so I would like just to appeal to our neighbors, to the society, at least to accept the parents, to accept the learners the way they are. And that's why, in fact, because of the stigma, it has made some of these parents not to reveal that they have such children in their home.
Na pengine kaa shule, iwapo mna mbinu zote, mna mikakati yote kuhakikisha kwamba wale wana watoto ambao wanaweza kufungiwa kwa nyumba na wazazi wao kwa kutaka kuogopa ile useme kwamba njia moja au unyanyapaa, mna njia zote za kuweza kuhakikisha kwamba mmeweza kuwatafuta kutoka waliko, kutoka nyumba zile walizofungiwa?
Okay, what we are doing now is creating awareness. We create awareness, we have workshops, we call parents meetings so that we can create awareness. And when the parents come for their meeting, they come with friends. We encourage that they come with neighbors, they come with friends, so that as we create awareness, this friend will have to create awareness where she has come from.
Na tunapo swali la mwisho kwako, tuambie pengine wale mlionao hapa hivi mnapowafunza, tuseme kwamba vile tu vipaji kuweza kushona, wale wanaotengeneza shanga, wale wa kusonga nywele, wanapotoka hapa kutoka ukiwa sawa wanaweza fanya lolote au pengine hali vipi?
Okay, the challenge we have is lack of transition, no proper transition from school to home or from school to back to the society. There's that lack of transition because even when they go home, they don't have anyone, nobody is willing to employ them. So they just get wasted there at home.
Tunapohitimisha, jina lako sema vipi?
Arubina.
Mashirima Kapombe, ulivyosikia, huyo ni mwalimu mkuu wa shule hii kwa jina B Arbina, ambaye anaweza kusema mambo tofauti tofauti yakiwemo kuweza tu kuweka hamasisho kwa wakazi na wenyeji pia tu kuweza kuhakikisha kwamba iwapo wataweza kuwa na watoto wale walio na hali kama hiyo waweze kuwaleta na kufungua nafasi yao ya kuweza kujipanua kimaisha, na pia akitilia mkazo swala la pengine serikali kuweza kuweka ufadhili wa kutosha kuseme kwamba ili ya kuweza kuwasaidia kupata yale majukumu yaliyo na wanafunzi hawa. Kutoka jimbo la Nakuru kwenu studio, langu jina Evans Asiba.
Naam, asante sana Asiba kutoka Nakuru. Violet, tumemsikia pale yule mwalimu akisema kuwa ndio watoto wanaweza kusaidiwa, lakini inafika wakati wote ambapo mtoto hahitaji tena therapy, kuwa sasa yuko sawa, anaweza kujifanyia mambo yote, hahitaji kufanyiwa hizo massage na mambo kama hayo.
Yes, lakini mtu hata wewe unahitaji massage. So hatuwezi sema that huyu mtoto sasa kwa sababu asha improve na ametembea, anaweza jifanyia kila kitu bila kufanyiwa na mzazi, anaweza enda akitaka massage atafanyiwa. Lakini sisi slogan yetu ni mtoto kuweza kujishughulikia, asishughulikiwe na mzazi, asikue anajiona hawezi, kwa sababu tunataka huu mtoto aweze kufeel, aweze ajihisi ya kwamba ako dignified, ako kaa wewe. Tunataka huu mtoto tunapocheza na yeye ajione ni kama sisi, tusimu venye nimeona pale wamefunga, wanamtenga, hii si nzuri.
Tusimtenge. Kule Garissa.
Yeah. Inahitajika mtoto aweze kucheza na watoto wengine, aweze kuona ule mtoto anatembea, ndiposa hata yeye aweze kujipatia nguvu na aweza fanya. So unapomtenga inakuwa ni shida, anaanza kujidunisha, anaona hawezi kwa kila jambo, na hiyo hata inaleta stress kwa mtoto. Inapoleta kwa stress kwa mtoto, pia ubongo unaendelea kukuwa affected, na hii hatutaki. Tunataka mtoto aweze kujitegemea mwenyewe.
Kuna ujumbe hapa kutoka kwa Steve, anasema my son has a problem with his right hand. At times he might straighten it but it can't hold anything. Je, ni mojawapo ya vile vifaa huku unasema bado hujatuonyesha na jinsi ya kumsaidia mtoto?
Okay. Kuna hiki kifaa unaingiza ndani kalamu ama unaingiza pencil. So huu mtoto kama ako na shida na right hand na unataka huu mtoto aweze kuandika, ndio anaweza kuconcentrate, lakini mkono uko na shida. Kuna venye tunaangalia huu mkono unaweza fanya aje, mkono uko na tatizo gani? So tunaanza kusuluhisha hilo tatizo. Kama mtoto hawezi shika, tuseme huu mtoto ako hajatuambia kama misuli yake imeshikana ama iko dhaifu.
Imelegea.
Yeah. So inafaa tujue hii misuli iko dhaifu ama imeshikana, ndiposa tuweze kuanzia hapo. Hajatueleza. Lakini kama imeshikana, kuna hiki kifaa unakata and then unaingiza kalamu, unaingiza kalamu. Kama huu mtoto ameshikana sana, unamwekea hii kalamu ndiposa iweze kushika. Kumbuka misuli ni ngumu, hawezi fungua vidole na amekunjana, na unataka huyu mtoi aweze kuandika ama move hiyo mkono. So keti tu hapa. So utampatia hiki kifaa na umwekee kalamu na aketi kwenye kiti. Si lazima akae kwa ball, kwa mpira. Nimekuja tu na ball kwa sababu hiyo ndio ilikuwa available. Unaleta kitabu ndiposa aweze kuandika, then unamwelekeza. Kumbuka Keti kwenye kiti. So unamwelekeza, unakuwa ule upande ambao uko na shida, si upande mwenye hauna shida. So unapomshikisha hivyo, unajaribu kumsaidia aandike, ascribble chochote kile. Yeah, kwa sababu hii ni kuanzisha tu, mtoto hajajua kuandika, so unamwelekeza na hii inahitajika aone occupational therapist, ndiposa mwelekeze kushika kalamu, ni nini kitamsaidia, ndiposa aweze kushika vizuri. Na tutaanza kwa kumwelekeza kumshika, aandike, hata akiandika vitu haelewi, lakini kumbuka hu mtoto anaangalia kitabu, anaangalia ni nini anaandika. So tunasaidia pia macho, vision, tunasaidia perception, ubongo pia unafanya kazi hapa, pia mkono unafanya kazi, lakini tunasaidia. So with time mtoto ataanza kujua hiki ni kitabu, hii ni kalamu, naweza shika, naweza move, yeah. Lakini inahitaji kuvumilia kwa therapist na pia mzazi, ndiposa tuweze kusaidia huyu mtoto aweze kuandika. Yeah.
Na naona pia kuna maji maji hapa. Haya yanasaidia kwa njia gani?
Haya maji tunaitengeneza kama occupational therapist. Tunatengeneza, unachukua glitters, simple glitters, Christmas glitters, unaweka kwenye maji. Haya maji unaweka glue, then hiyo glue itashika, itaachanisha hizo glitters na itafanya hizi glitters ziweze kuonekana vizuri. So unapowekea mtoto, kumbuka huyu mtoto hawezi ona vizuri. Tunataka haweze kufocus, aweze kuangalia, eye scan. So tunapompea anashika, anaiangalia. Kumbuka ubongo wake pia unajaribu kurekodi ni nini inafanyika. So kama therapist tunampea, anaiscan, tunaleta huku, kama hawezi shika, anafuatilia hiyo chupa, anafuata hiyo chupa. So anapofuata upande wote, ubongo wake pia unafanya kazi. Both hemispheres zinafanya kazi, na pia macho yake ina eye track. So tunasaidia ku eye track move. Yes, unaona? Na pia kuna watoto hawawezi eye track. Ndiposa tunatengeneza hii, ndiposa aweze kuangalia, aweze kumove sides, na inasaidia mtoto vision yake, kwa sababu hilo ni mojawapo la tatizo ya huu ugonjwa.